Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Geita GEUWASA imesema imepiga hatua kubwa katika kupeleka huduma za maji safi ambapo hadi sasa imefikia asilimia 75 ya malengo yake huku ikilenga kufikisha asilimia 95 ifikapo mwakani. Mkurugenzi mtendaji wa GEUWASA Mhandisi Frank Changawa alitoa taarifa hiyo wakati wa kikao cha bodi ya barabara cha mkoa wa Geita. Alisema kuwa mafanikio hayo yametokana na juhudi za mamlaka hiyo kusambaza huduma za maji katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Geita ikiwemo manispaa Geita, Katoro, Buselesele na wilaya ya Mbogwe. Kwa mujibu wa Mhandisi Changawa, GEUWASA inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuboresha miundombinu ya maji na kuongeza wigo wa huduma. Lengo letu ni kuhakikisha kila mkazi wa Geita anapata huduma ya maji safi na salama na kwa uhakika ifikapo mwakani, alisema. Hatua hii ni muhimu hasa kwa kukabiliana na changamoto za ukosefu wa maji safi ambazo zimeathiri jamii kwa muda mrefu. Mamlaka hiyo imeahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kutimiza malengo yake ya muda mfupi na mrefu. Hii ni News Update Media.
Mamlaka ya maji safi na usafi mazingira mjini Geita kwa sasa ina majukumu makuu matatu kwa maeneo mbalimbali, kwa maana kwa halmashauri ya mji wa Geita ambayo tunaenda kwa manispaa kuna kata 13. Kwa wilaya ya Mbogwe tuna kata 6 ambazo Nyakafulu, Mbogwe, Masumbwe, Iponya, Nyasato na Nomorwa. Kwa maeneo ya Katoro, Buseresere, GN imetoka, tumeongezewa maeneo kwa maana tunaenda kuhudumia kata nyingine 8 ambazo tupo katika hatua za kukabidhiana na RUWASA, kwa maana eneo ya Ludete, Chigunga, Bukondo, Nyamigota, Katoro, Chikobe, Buseresere na Nyakagomba. Haya yote yatakuwa yanasimamiwa chini ya mamlaka ya maji Geita. Hali ya usambazaji maji hadi sasa tuko asilimia 75, lakini lengo kufikia mwakani mwishoni kwenda asilimia 95 kama ilani ya chama inavyotuhitaji. Miundombinu ya mamlaka, tuna matenki ya maji yenye kuhifadhi lita 3,845,000 kwa sasa ambayo yamejengwa katika maeneo tofauti tofauti. Mitandao ya maji tumelaza kilomita 507.28 ambayo kuna mabomba ya kilomita 303 kwa maeneo ya mjini Geita, kilomita 98.45 zipo kanda ya Mbogwe, na Katoro tumelaza kilomita 106 ambazo zote zime mpya. Tuna vituo vya kuchotea maji 122 jumla kwa maeneo yote. Katika hali ya uondoshaji maji taka tuna mitambo ambayo sasa hivi ipo pale ina uwezo wa kuondosha lita 500,000 kwa siku. Lakini hapa pia tupo katika mpango, tumejaribu kuomba kwa wafadhili kwa ajili ya kuweka miundombinu ya kisasa ya kuondoa maji majumbani, kwa maana ya mitandao ipo katika ngazi mbalimbali, tunaweza muda wote tukafanikiwa katika hili. Tuna miradi mbalimbali ambayo inaendelea kwa maeneo mbalimbali ambayo tunasimamia. Kwanza tuna ujenzi wa mradi wa maji Bung'wang'oko. Mradi huu kidogo ulipata changamoto ya mkandarasi, tukaomba kibali katika Wizara ya Maji kwa ajili ya kufanya mradi huu kwa kutumia force account. Tumeshafanya taratibu mbalimbali, kwa hiyo fedha tunasubiri ije tumalize mradi huu kwa haraka kwa kutumia wataalamu wa ndani. Tuna mradi wa utanuzi wa mtambo wa kutibu maji Nyankanga, nadhani huu umesikika muda mrefu, huko asilimia 97. Tuliomba fedha wizarani, lakini tumeamua kumaliza wenyewe kwa fedha za ndani. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa hivi vifaa tumeshapata, tulitangaza zabuni kwa ajili ya kumaliza. Fundi ambayo tunafanya naye kazi yuko katika hatua mbalimbali za kumalizia eneo la chujio. Tuna mradi wa maji wa miji 28 kwa mji wa Geita umefikia asilimia 37, ambao dola zake za Kimarekani milioni 53.4, zaidi ya bilioni 120 katika zile dola milioni 500, ambapo kwa mji wa Geita peke yake tuna asilimia 10 ya fedha hizi ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais. Mradi kama unavyoonekana sasa hivi tuna matenki matano, matenki manne yameshakamilika kabisa kwa maeneo ya Senga, Kaseni, Kagu ambayo kuna lita 200,000, kuna lita 700,000, kuna lita milioni 1 na Mpomvu lita milioni 2 pia limekamilika mwezi uliopita. Sasa hivi tumebakiza tenki moja la Geita hili la lita milioni 5 ambalo litakamilika mwezi wa pili, liko katika stage ya kufunika. Lakini tumeagiza bomba ambazo zishafika bandari ya Tanga zaidi ya kilomita 55.
Kuanzia wiki ijayo Jumatano tutaanza kuzipokea bomba hizo kubwa kwa ajili ya kutoa maji Senga na kusambaza hapa mjini. Kuna mradi wa Bulela, Nyaseke na Shiloleli. Mradi huu unaendelea huko asilimia 95 kama unavyoonekana. Kuna ukarabati wa miundombinu ya maji Masumbwe. Kuna mradi ambao tuliutangaza hapo awali mwezi wa 11 na umeshaanza kazi kwa asilimia 15. Huu mradi kazi yake kubwa kwenda kukarabati miundombinu ambayo imekaa muda mrefu, lakini pia kutanua maeneo ambayo yana changamoto ya maji. Maeneo yatakayonufaika ni Masumbwe yenyewe, Nyakafulu, kuna Nyasato na Mbogwe. Mkandarasi yuko site, kazi inaendelea, lakini na hapa tukatumia nafasi hii kuhakikisha kwamba kituo cha afya kinapata huduma ya maji, kwa maana tumejenga tenki pale, tunakamilisha kazi ya kuweka tumejenga leza na tenki, maana yake tumeshanunua. Kuna mradi wa utanuzi wa mtandao wa maji Mbogwe, huu nao ulishatangazwa. Mradi huu mkandarasi alikuwa kidogo anasuasua, lakini tumemalizana naye, mradi unaendelea. Eneo litakalonufaika ni Nyashimba, Bwendaseke, Nyambubi na Buluwe.